Majamaa, leo nataka niwapige riba moja noma sana ya one of the most feared gangster area ya Kayole na Matopeni. Huyo man alikuwa na banio maeria kitu iko. Huyu naye alikuwa ni Bulanda. Unashikia time yenyewe huyu man alikuwa kwa area. Hiyo time yenyewe pia gazi walikuwa maeria. So Kayole kulikuwa na magroups kadhaa kadhaa zenye zilikuwa na mastepa. So majamaa walikuwa ni kama wanashindana nani maeria atakuwa mfalme. So kwa harakati ulikuwa unapata majamaa walikuwa na usi kitu iko. Na huyu man alikuwa kombogi fulani yenye ilikuwa inauzwa na man fulani wenye ndawaambia hapo mbele. Hawa jamaa pia walikuwa na usi kitu hiko. Wacha vile mmesema kina Mwane, hawa pia walikuwa na make sure hiyo Kayole hakuna amani. Hiyo area Matopeni ni kupiga watu bombrish kitu hiko. Huyu man alivuruga. Si ati nini? Wacha sana wapeleke na rada tujue ilifikaje hadi man akakuwa one of the most criminal mwenye alikuwa anatafuta, alikuwa amesumbua area Kayole. Sasa 1997 Mokoro after alikuwa shabeba huyu man miezi 9, akakuwa ni aje amepata labor pain. Ikakuwa ni bulanda, ikabidi Mokoro afanye nini? Akimbia hadi afike pale usiku. Fika usiku akakuwa ni aje siku ilikuwa fanya nini? Siku ilikuwa imefika. So 1997 ndio man fanya nini? Alizaliwa. After shazaliwa Isaac akabila jina. Lazima wazazi wakae chini wapige mahesabu fanya nini? Wamtafutie jina. So kwa harakati huyu man akajipata amepata jina fulani ni kwa jina kama nani? Kama Peter Omaya. Hiyo sio jina yenyewe huyu man fanya nini? Alipatiwa, ikakuwa haina noma. Mokoro akapale usiku kidogo, madokio akamcheki akaona Mokoro ako fiti. Ikakuwa ni aje? Mokoro sasa inge wapi? Inge pale maeria akiwa kwa nani? Ako na gift, yani ako na huyu mtu mwenye amekam. Huyu unafikia ni changu na nderemo aje? Kwa sababu unasemanga fruit ya ya mwanamke inakuwa manzeni mtoi. Yani hiyo ni blessing. Wewe unafikia ni blessing aje? Mokoro alikuwa amenice aje kwa haina noma. So Mokoro na Mzing wakachukuana, wakapiga muongozano, wakaenda wapi? Wakaenda mtaani. So ujue hiyo time yenyewe mwana anazaliwa, Mokoro na Mzing walikuwa kidungaria fulani huko Island, siko julikana kama nini, kama Oyole. So ikakuwa haina noma. So wakaenda maeria nini, wakalea kijana. Kijana ikafika time yake kufanya nini, ya kwenda Muslim. Kijana si akaenda tu chuo fulani hapo Kayole, akaichambua akamaliza, akaingepea kidato, akachapa akafanya nini, akamaliza. Ikakuwa haina noma. So man ashamada chuo. Man ako huku nje, wesa jua. Alafu ujue kushamada chuo kama huku nje hizo, kama hiyo mwaka ya kwanza manzi una garada, uko umevuta form, unaoga tu wewe ni mjase tu mwenye tu koma uko maere. Yani hauna garada ni garada ni gani. Alafu ujue bwana ni ati ikupate kwanza umezaliwa ghetto. Mimi nakwambia sasa inakuwa gani bad bad. Hapo inakuanga everybody for himself. We jua hadi hapo mziza wanamgatungware wakiwa na Morocco au wanaingia shughuli zao, wewe unaachwa maeria. Alafu sio ni time yenye pia hauwezi enda hapo unaweza tena kuambia Mokoro ati Mokoro si nijenge za macho, inakuwa ni bulanda. So after man kwa shamada akawa tu na kamuku mtaani anatulia, ana pressure nini, ame relax, anapiga tu zile za kawaida za kila mtu, zile enda pale kwa cyber, piga computer packages nini, piga driving, yani at least ukae busy, wewe nyinyi mnapata. Sasa wakati man alikuwa shamada kidato, alikuwa ako kunjei. Sio akiwa huko nje alikuwa anapiga mahesabu akijaribu kujigutuka na ajue atafanya nini kwa maisha. Juu sasa hii yako hapa nje, alafu juu pia nini time imeshaanza kufanya nini, time imeshaanza kusonga. Ni bulanda. So most of the time akajipata ako free. So akiwa ako free akajipata badala ya kutulia pia kwa keja sana, akamoniaje akwenda hapo maeria kufanya nini, kutulia na maboys. Sivyo ndiye akajipata sasa afanya nini, ameanza kwenda pale base kutulia na youthman wengine wakimedi. Juu Kayole time si ati niye peke yake alimaliza shule, na si ati yeye peke yake ndiye alikuwa picnic. Kulikuwa mpaka na wajaste wengine wenye pia amegrow nao hiyo maeria. So kuna wale walisoma na kuna wale pia waliridhika mapema. So most of the time wote ulikuwa unawapata saa zingine kama umeboeka na wana shughuli ya kufanya, juu hiyo time ushamada chuo, hakuna ati venye utamada chuo hivi kwa umpata job, alafu kwanza ni msee wa ghetto, inakuwa ni bulanda. So most of the time ulikuwa unapata wako wapi, wameenda pale base wametulia. So ukiwa wako pale base wakaanza pia kuona kuna mayouthman wengine maeria yenye pia ni rika moja na wao, lakini sasa mayouthman hiyo maeria kuna venye wako fafa. Yaani kuna venye wako na kichele, kuna venye wajase wanapiga luku, yani kuna venye hao wajase wako mbele mbele, unanipata. So ikakuwa hii kitu inawapatia stress. So ikiwa kwa pale base kidogo kidogo kajipata wameanza hadi kuscan. Kidogo kidogo sasa wameanza kutumia nini, wameanza sasa kutumia mavela kidogo kidogo, unazipiga hapo chini ya maji. Lakini sasa barani ati ujue ukishaanza kuingilia kwa miadarati na una kichele inakuwa ni bulanda. Juu si ati hii miadarati iko mahali fulani mnaendaga mnaichuna mnaitengeneza mza kuscan. Hapana. Lazima muadisike Modisike fanini mwichambue. So unapata hii ganji kuipata inakuwa nini? Inakuwa ni bulanda. Juu hakuna mjasti mwenyewe akoera, inakuwa ni nini? Ni bulanda. So akiwa kwa pale base wakaanza kupiga mahesabu. Alafu juu hiyo mwaka ma 2016, 2017 na 2018 area ya Kayole Ugondi ndo sasa ilikuwa ni form. Maboi wa B3 huko matopeni walikuwa wanachoma kitu hiko. Yaani form ilikuwa sasa ni nini? Ugondi na kwenda jam session. So maboys pia wakiwa pale base wakaanza kuona hii mairi yetu, ukiangalia ile gang wanapiga form ya unyani. Ukiangalia ile gang wanapiga form ya unyani. Ukiangalia ile gang wanapiga form ya unyani. Man man wakiwa pale base wakaanza kuchochana, wakamwambia man man, kwani sisi pia tunakawasa wa kubuya. Wakachochana, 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 wakamwambia niaje wajaste pia sisi itabidi tufanye nini? Tumeweza kuingia round, ikakuwa haina noma. Si hapo hapo wakachana, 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 wakachochana, ikakuwa hiyo sasa ndio nini? Hiyo sasa ndio. Sasa Peter na mbogi yake wakamoniaje, ndio shughuli nafanya, ndio shughuli wanaipiga, ikakuwa haina noma. So si wakaanza kwenda pale kwa machocheo, wakifika kwa chocheo wanajisunda, wanaotea mjasti akam, mjasti akikam, wanamkaba, wanamtanzua, wanampona, wanaingia, wanaingia, wanaenda wanatafuta broker, wanapiga mistiri, alafu wanatulia. So wakakuwa wanapiga shughuli, wanapiga shughuli, wanapiga shughuli, wanapiga shughuli. Wakiwa kwa pale zabe wakaona wajaste ina uniform. Ina uniform wajaste. Kumbe mjaste anza kula tu kirahisi hivi. So akiwa hapo bezo wametulia, wakati wanapiga story, wanapiga story, wanaingia wanapiga shughuli. Wakishapiga shughuli, wanaula patch kabariengo na kama wanajisunda. So venye kinapita alikuwa anapiga ugondi, information ikakushafikia nini? Ishafikia mageng gang zingine. Ati kuna gang fulani hapo Uyole inaongozwa na man fulani anajulikana kama Peter. Wale wa Just wanapiga shughuli moja swafi. Alafu sasa kinara wao mwenye alikuwa ni Peter, ikakuwa ni aje ametambulika ma area. Yaani hadi mambogi zingine zikaanza kusema zetaka mjamaa kama huyu akuja kwa mbogi yao akuwe striker. Yule man alikuwa anakupigia shughuli ya striking, yani anakupigia shughuli yenyewe. Kabarieng, alafu ni mjase mwenyewe alikuwa jua pia kuondokea kwa scene. Yaani na kama nakachora nakachora wanapona kirahisi, afu wanaingia. So magenge zingine zikaanza kuwaotea, zikaanza kwanza kuotea huyu Peter sana. Magenge zikaanza kuotea Peter sana. Kisa unajua Peter haizi akaridhika mabeste wake hivyo kirahisi rahisi atiende kwa mbogi ingine. Sio akamoniaje anakuwa nao man wake, ikakuwa haina noma. Wakaendeleanga wanapiga shughuli, wanapiga shughuli. Lakini unajua maana ni ati amwezi kugamuna usuma area kwanza mtaa na wasi wakose kuchukua rada yenu. So kwa wakati wa jato alikuwa anausigia hapo maeri, ikakuwa majamaa washachukua nini, washachukua rada. Na venye washachukua rada wakaanza kupeleka wapi? Wakaanza kupeleka information wapi? Pale kwa mafedi. Ikakuwa ni aje kuna mayutman wengine area fulani wa fulani hapa. Mayutman wanaban. Sikabaki pia makarao ni aje waanze kuchukua rada juu wasipochukua rada itasemekana hawapigi area maeria, hawapigi mboka maeria, na hizo kafanya wasiolete nini demonstration, alafu wajacho fanya nini wapigwe transfer. So si mafedi wakazaganiaje pia kuwaotea. Sasa mafedi wakazaga tu kuotea, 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 kuotea. So de fulani enye siku zao pia za kunasu ilikuwa imefika, mafedi wakuwa shawa zoom. So venye mafedi walikuwa shawa zoom, ikakuwa ni aje wamewa round. Lakini sasa venye mafedi waliwa round wakawanasa, wakakuwa wanaangalia ile mbogi mzima, alafu wanaangalia Peter. Wakiangalia Peter wanaona, woman man hata venye anakata appearance yake, woman man akai ni mjase wa kupiga shughuli. Woman man naye amekelewa. Alafu unajua pale ghetto kuna kuwa na udaku na umbea na wivu. Unapata wajase ghetto hawapendanagi, hakuna mjase upenda kuona mjase wa mjase anaendelea. So unapata hapo kuna nini, kuna gona wivu na kuna kuwa na umbulena ya hali ya juu. So mafedi wakaona ile information tuliletewa na wajaste, woman man hapana. So kutoka hapo ndio man man akakuja akapata nickname yake Innocent. Wajaste wakaanza kufanya nini kumuita Innocent. So ile man man hata alikuwa anakupigenga shughuli ama kama nda mali ku strike, huyu man man atokeleze hivi, amjaste uzi ukajua huyu man man anakaa mjaste wa kunidunga. Juu alikuwa anakaa msee fulani, yani ni msee fulani anakaa msee fulani Innocent, afu ni msee fulani anakaa tu ameregarega, yani ni mjaste mwenye ayuko. Lakini sasa ile shughuli au man man alikuwa striker, wewe jua man man alikuwa striker kwa hiyo shughuli. So man man after walikuwa kishikagwa wanatemwa, na kama wanapiga shughuli yao wanashikwa, wanatemwa, na kama wanapiga shughuli yao wanashikwa, wanatema. Ikafika mahali man man pia akaona imefika place yenyewe pia yeye sahi anafaa fanya nini, anafaa upgrade. Ikafika mahali akaona mimi sahi pia place nimefika, nataka pia nianze kufanya nini, kupiga ugondia ya mambegeka. Hii ugondi hapa kwa machoche, ugondi ni noma. Alafu unajua ugondi hapa kwa machoche una risk, yani ni kama kalo high risk, alafu unapata ka low reward in terms of, yani ile high risk yako uko hapo kwa baridi, fedi anza tokea Kuchape sasa labda una mbegeka, wewe labda uko na menga, yani ni bulanda, ni kurisk tu yenyewe, haina return ya maana. Huyu man akaanza kuona hii form hapa kwa machoche hii ni bulanda, ni bulanda. So akamwoniaje, itabidi aridhikie mabeste wake wengine, aende atafute nini, atafute mbogi ingine enyewe wajaste wako nini, wako na mashang. Juu pia akaanza kujiambia ukipiga shughuli moja yenye kama uko na shang mujaste, kwanza hiyo time ilikuwa ni time ya mampepe, ukipiga tu mpepe jamo hivi unaweza ukapata hata kaso. Wewe unafikiria kaso mtu wangu umeponaje? Lakini hapa kwa choche ushapona mtu rondo. Sasa rondo itakusaidia nini? Kama utakula bob mingi sana ni bob 6 au bob kinde. Sasa unaona hiyo haidai. Manman akamwoniaje shughuli ya uchoche, ameridhika. Sasa hapo ndio Manman akajipata amejoin mbogi fulani ya Manman fulani mwenyewe. Kayole hiyo time alikuwa pia na usi, alikuwa julikana Pinches. So Manman alikuwa pia Kayole, yule pia alikuwa ni fadhela. Yule alikuwa ameweka pia jina yake kitu hiko. Yule Manman alikuwa anapiganisha Kayole. Kwanza hiyo area matope. Matope na watu walikuwa wanaliaga juu ya Pinches. Pinches alikuwa na mbogi yenyewe yenyewe, wesa juu, wesa jua. So huyu Peter akajipata amepiga tu mahesabu zake, amepiga mahesabu zake, amenyemelea, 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 akafanya nini? Akajoin mbogi ya nini? Mbogi ya kina Pinches. Alafu juu pia kina Pinches walikuwa kimoteaga. Juu nakwambia huyu Manman alikuwa striker, mimi nakwambia. Ungekuwa naye kwa timu yako, wewe jua mjaste mlikuwa mnaenda kupiga shughuli hivi, shughuli ilikuwa inaiva kitu hiko, kichele ni yenyewe. So akajipata ameingia pale. Lakini sasa huwezi kama ingia kwa mbogi wa Jasa. Sasa uanze wa kutrust na mbegeka bulanda. Wewe utakuona kama unakuwa ni nini? Utakuwa ni mse wa kuchukua rada. Wewe ni mse wa kuchukua rada ama ni mse wa nini? Mse wa kusaksua kama tumepiga oda mahali. So akawa anapiga shughuli yake, akawa anapiga tu shughuli yake, akawa anapiga shughuli yake, akawa anapiga shughuli yake. Lakini sasa ujue hii mbogi ameingia, lazima aus. Ndio pia afanye nini? Ajipandishe kidii. Unajua ni kama ni mgeni ameingia kwa mbogi mpya. So ile mbogi umeingia lazima pia uko unaipiga kilo juu ndio akupandishe nini, akupandishe kidii. Hakuna noma. So akawa anapiga, anapiga, anapiga tu shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli, anapiga shughuli. Bahati mbaya kwa hiyo mbogi yao, mjaste mmoja mwenye alikuwa ni right man wa Pinches alikamingi akachapwa. So venye maana alikamingi akachapwa, akakuwa amefanya nini? Amemanyuria. So ikabaki Peter ndiye achukue space nani? Space ya ule man alichapwa. Ikakuwa haina noma. So mjamaa hawezi kuwa karibu na donga alafu wewe hauko on. Sasa man ikakuwa ni aje, ikabaki ameridhika shange ule mjaste alifanya nini? Ule mjaste aliponona alibakishwa na masanse. Wewe sajua. Sasa nani Peter sasa akaanza kuwa ko on. Peter aka Innocent. So mjaste akaanza kuwa ko on. Wewe usitaki kujua venye huyu jamaa alikuwa na roho ya simba. Mimi nakwambia Kayole alikuwa anapiganisha watu bumburush kitu wiko. Aya alikuwa anapiga ugondi ya kimataifa. Akawa anausa na usa na usa. Peter akawa na Usmaili na Usmaili jujue ako on. Sasa yeye aogopi. Gaza ipande ya huku wanausa au ipande ya huku wanausa. Wanataka kuona nani atakuwa mfalme maeria. Nani atakuwa mfalme maeria. Lakini sasa walikuwa kishikana. Kama ni mafedi wamekamati wanataka kuwavuruga. Sasa walikuwa wanashikanaga wanapiga mafedi bumburush. Lakini sasa ukiwa kwa ati mafedi hawaingilii shughuli yao, wanapiga shughuli yao kiao. Mimi nakwambia sasa hii geng ya huku na geng ya huku wanapiga ni kama competition. So ujue wakipiga ni kama competition, so wanaumia wa maire ni kina nani? Ni wananchi. So blend ilikuwa ni ati upita pia walikuwa wanapiga ugondi wapi? Wanapiga ugondi bado maeria. So unapata maeria bado wajaste wanakurada. Si ati wajaste wakuradi, wanaweza kuwa nikao na kubuya, lakini unajua ule ni fulani wa fulani. Ikakuwa yenyewe man ameusi kitu hiko. Ikafika mahali mafedi wakaona huyu mjaste mali amefika, alafu wakaona akaona shang usi mjaste wa kumunasa tumpeleke Mbwenya ati apelekwe Wakabe. Hapana, huyu ni mjaste for a better tomorrow, lazima afanye nini? Lazima ingie. Alafu venye mjaste alikuwa ameusi, alikuwa ameshinda mpaka hao makarau wa Njiste. Ikabaki sasa wale makarau wa DCI, wale ma SSU na wenyewe sasa ndio watumwa wafanye nini? Wadili na manmanu wakisaidia na pia nao makarau wa nini wapo maeria. Juju makarau wa area wanajua terrain ya maeria. So usitaki kujua huyu man akakuwa most wanted Kayole. Wewe usitaki kujua sasa mafedi sawa kaza kumtolea macho hivi. Wanataka kujua huyu man anafikiria ni nani. Alafu sio kwa hiyo mbogi ya kina Pinches alikuwa ni kama ni kinara hapa juu kiasi. Akona pia mandenga. So mafedi wako tukichapa huyu man Pinches atajua siku rahisi. Na pia atafanya nini? Ataingiza mkia kwa ataingiza mkia katikati ya mguu ama atacha mambo ya kujog. Atacha kuwa stepper. So Pale kidogo Mama Fedi akamoniaje, uman man lazima tumanyurie. So wakaenda wakatafuta mokoro, wakaongea na mokoro, akamwambia mokoro ni aje uman man wako, mwambie jo achore nini, achore kufanya shughuli ya ujoga. Kidogo kidogo si wakaenda pia, wakaandika hapo kwa mtandao, fulani wa fulani wa fulani itabidi uache hii shughuli. Juu ukiendelea wewe utajua ujui. Ai, lakini unajua inakuwaje, once a soldier always a soldier. Hivyo ndio walikuwa wamejiambia, wewe sajua. Pinches akaendelea, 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 kisa ujue siku yake ya 40 pia ilifika. Mafedo wakawa wamemround, wakawa wamemchapa, wewe jua. Mjamaa alikaa tu kwa industry 2 years. Lakini jua hiyo 2 years alivuruga wajase, lakini sasa ujue pia yeye kukaa sana. Wewe jua pia kukaa sana. Yeye pia akakanyagishwa, wewe sasa jua ni Bulanda design. So inakwambia crime does not pay and it will never pay. Wewe jua Bulanda.